Uongozi wa Yanga umetoa taarifa kwa umma kuhusiana na tukio lililofanywa na mchezaji wake kipa namba moja wa klabu hiyo Metacha Mnata. Na katika taarifa hiyo Yanga wameandika hivi na nukuu: uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kitendo kisicho cha kiungwana na kimichezo kilichofanywa na mchezaji wake Metacha Mnata kwa mashabiki wetu baada ya mchezo dhidi ya Ruvu Shooting uliofanyika leo katika uwanja Benjamin Mkapa kumalizika. Kwa kitendo alichoonyesha mchezaji, uongozi wa Yanga unamsimamisha mchezaji Metacha Mnata kuanzia sasa hadi hapo swala lake litakapofikishwa mbele ya kamati ya nidhamu na kujadiliwa kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Uongozi unaomba radhi kwa wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa michezo kwa ujumla kwa kitendo hicho. Uongozi utachukua hatua ya kumpeleka kwenye kamati ya nidhamu ya klabu kwa hatua zaidi. Aidha, uongozi unaomba wanachama, wapenzi, mashabiki na wadau wote wa soka kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho uongozi unalifanyia kazi swala hili kwa mujibu wa taratibu za klabu. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Yanga Sports Club tarehe 17 mwezi wa 6 mwaka 2021.